Karibu, hapa ndo nyumbani.
Kwa hicho ndio chumba chako.
Eh, ndo chumba changu na mume wangu. Ndo tunapumzika hapa.
Lakini kaondoka, hayupo karibu.
Hayupo, ametoka.
Unajua mimi nakupenda sana.
Baby!
Si umenieleza kwamba mume wako hayupo? Si umeniambia kwamba hayupo?
Mimi sijui katokea wapi.
Na brother, mimi sina mkosa. Ameniita mwenyewe.
Ah, mimi sijui.
Ameniita mwenyewe.
Kwa ndio nilivyopanga. Yaani namaanisha kwamba mimi nikiondoka nyinyi mje kufanya ufulani katika chumba changu, si ndio?
Hapana. Ameniita mwenyewe. Sana.
Sasa unaongea kitu gani? Na wakati nimekufuma katika chumba changu unafanya upumbavu hapa. Sasa nakwambia kitu kimoja. Leo umekuta malwani yangu hajakaa kichwani vizuri. Kwa hiyo nakuomba utoke sasa hivi, sitaki nikuone. Toka! Wewe mpumbavu. Tutazungumza vizuri hapa leo.
Yaani mama jamani, huyo mtu wako sijui yuko wapi mpaka saa hizi. Yaani mimi hapa nina pressure hatari. Ah.
Wewe naye Mariam tulia bwana. Mimi yule pale mpaka tunampa kazi mimi nishamwamini. Ase pressure yako ya nini? Kila kitu kinakaa sawa. Ehe, haya niambie, mchongo wetu umeendaje huko?
Nimeshamaliza kila kitu. Mambo yenu yameenda sawa. Nimeacha kule wanavurugana kweli kweli yani.
Wow. Hehe! Kwanza nshushe mie, nishafika.
Yaani we! Ukinipitiliza
Unarudishia nauli yangu. Kama ngumi sina mdomo nao. Sasa baba, sikiliza nikwambie. Kwanza asante kwa kazi uliyotufanyia. Nilikuamini ndio maana nikakupa kazi yangu. Tunashukuru sana baba yangu. Tunachoamini hapa sasa hivi bwana yule atafanya kama sisi tulivyotaka. Si unanielewa? Nikushukuru sana. Sina kingine cha kukupa zaidi ya asante.
Vipi mzigo wangu?
Uneche usimangala vipi? He? Hivyo yeye anachongea bi mkubwa ukielewi? Usichoelewa nini utu uzima huo cheusi? Ha? Yaani wewe tutakuanzishia shengesha huu mji uone mchungu. Hebu msikilize bi mkubwa anavyoongea kwanza.
Ah, bibi we, tuliza mpira mpe kipa aanze ingize kati mpira. Sikiliza nikwambie mwanangu, hapa mazingira hajakaa sawa. Sio ushanielewa eh? Mazingira hapa sio rafiki. Tunaweza tukaendelea kubaki hapa tuanze masuala ya kukupa hela, mara katokea Abduli. Uone inaweza itaonekana kosa kwamba mimi hapa nahusika kwenye hicho kitu. Nitapata aibu, nitadhalilika mimi mtu mzima. Usinione hivi mimi kikongwe mimi nitapata aibu. Sawa babangu? Kwa nini ninachokuomba mimi wewe nenda. Hela yako utakuja kuchukua nyumbani. Hapa mazingira haya sio rafiki.
Mbona sielewi? Hatukukubaliana hivyo. Mlilipia kazi nikamaliza kabisa kazi yenu. Kwa hiyo mimi nahitaji changu, mimi jiondoe.
Yaani nisikilize mwanangu nikwambie. Nakuita mwanangu sasa, ile heshima ulionipa na mimi nakupa heshima hiyo hiyo, nakuita mwanangu. Sawa? Nimekupa ile kazi nikiwa na akili zangu timamu kwamba nitakulipa hela yako. Nimekwambia mazingira haya sio rafiki. Sasa unachotaka kukianzisha wenzio ndio tunaishi nacho. Yaani ninavyokuambia sio muda wote tunakaa kisigini kwae. Yaani ukinikwaa kidogo tu tayari nimeliamsha dude. Kwa hiyo sasa kunizalilisha mimi hapa sasa nimekuomba. Yaani mpaka nikakufanyia hivi nilikuwa na maana. Nakuomba hela yako njoo chukue nyumbani. Unataka kuliamsha dude hapa? Sasa huu mtaa wote wananijua. Mtaa wote nani asomjua Makaindi hapa mtaa nani asomjua? Sasa nakwambia hivi, utalianzisha wewe na mimi mmoja, watakuja 11. Kwa hiyo cha kufanya kwa usalama wako wewe, wewe njoo hela chukua hela yako nyumbani, mimi sitakataa kukupa, nakupa, ila hapa mazingira sio rafiki, Abduli anaweza katuona.
Kwa nini unanichukulia barida, sio? Sawa. Sawa. Na ukujia huko kwa mzigo wangu nyumbani.
Alafu wewe tutapatana.
Ngoma imetiki.
Ngome
Sasa nikwambie kitu. Hapa kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo hili balaa lililoenda kuanzishwa kule, saizi najua Madina ana ndundu zake kichwani. Shughuli
kwisha.
Halo.
Ah! Ila bi mkubwa wewe, ungezaliwa huko nchi za wenzetu, wewe ungeitwa Komando Kipenzi. Maana sio kwa minyosho hiyo ulomnyosha Cheusi Mangala, maana naona alikuwa anaanza kutupanda kichwani.
Umeona eh?
Tonto.
Mke wangu, najua kiuhalisia umenikosea sana na ni ngumu kuvumilia mambo kama hayo, ila kiuhalisia ninachoomba hili jambo libaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe, na maisha mengine yaendelee, kwa maana bado nakupenda sana.
Lakini mimi naona kwa ukubwa wa kosa nililofanya sistahili tena kuendelea kuwa hapa. Mimi ningeomba tu niandikie talaka zangu niondoke zangu nyumbani kwetu, kwa sababu haiwezekani eti mtu amekufumania hajakufanya chochote na anasema eti anakusamehe, kama anataka kuniwekea sumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu nipe talaka zangu niondoke.
Mke wangu, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Siwezi kukuhukumu kwa kosa moja, wala usijihukumu kwa kosa moja, kwa maana ya kwamba kuna mengine yanatokea kama ajali tu, na mimi nishapokea hiyo tatizo. Kwa hiyo swala la talaka usije ukalifikiria, kwa maana bado nakupenda sana na sitarajii kukupoteza. Umeniheshimisha pakubwa, kutoka kuwa msela mpaka kuwa sasa hivi naitwa mtu mwenye familia yangu. Watoto wa Uswahilini wanasema kwamba nimetoka maisha ya kulala kama basikeli, na sasa najikuta eti nalala kama gari, mlangoni kuna mlinzi. Kwa hiyo sifikirii kukupoteza kwa namna yoyote ile, na hilo wazo la talaka naomba ulifute kuanzia sasa hivi.
Sawa.
Poa bro.
Mambo vipi Chino?
Ah, safi kabisa bro.
Nasikiliza mdogo wangu, lile dili limetiki. Cha msingi mida saa 10:10 njoo nyumbani uchukue hela yako chapu. Kuna kama milioni 3 hivi chapu chapu, mdogo wangu, njoo uchukue chapu.
Ah, I say bro. Yaani nashukuru sana kwa sababu yani nimefukuzwa na mama mwenye nyumba hapa, ni hata sielewi, yani vitu vyangu vimetolewa nje. Yani sijui nikushukuru vipi. Ila sawa. Sikiliza bro. Basi baadaye mimi naweza nikaingia hapo chapo.
Poa poa.
Poa. Asante sana. Ah, la sivyo. Si Mungu kaniona. Mungu kaniona. Ah.
Asante mganga. Mimi nimekuja mganga, nina shida kwelikweli. Nina mwanaume ninampenda sana, alafu yeye hanitaki. Kwa hiyo nimeelekezwa na shoga yangu kwamba wewe ni bingwa na nitafanikiwa mapema sana. Mimi nampenda yule mwanaume mganga, naomba unisaidie.
Ni kweli mimi ndo mganga Onyango na kwangu hajawahi kushindikana lolote. Huyo kijana anapatikana wapi?
Anakaa huko mtaani kwetu.
Una mahusiano naye au ni kwamba unamtaka yeye muwe kwenye mahusiano?
Mimi ndo namtaka, yeye anipendi kabisa yani.
Kuna chochote ambacho kinamhusu yeye?
Kitu, yani kitu kivipi yani?
Na maana kwamba una nguo au una unyayo wake au una ukope, kucha, yani chochote kile ambacho kinamhusu yeye.
Hivyo sina kabisa.
Naweza kusaidia.
Nitashukuru.
Ila sasa kuna vitu vinahitajika. Hizo upate unyayo wake au nguo yake, na kama ikishindikana katika yote hayo, pata hata kipande cha uzi wa nguo yake.
Mganga, kwenye unyayo inawezekana, ila kwenye nguo ni shida kubwa sana, maana hataki hata nimsogelee. Ila kwa kuwa nina shida nitajitahidi.
Na mimi ni mwanamke, unaweza kufanya lolote kwa sababu yeye ni mwanaume. Jitahidi.
Sawa mganga, mimi nitashukuru, lakini unanihakikishia kwamba nitapoleta hivyo vitu baada ya siku ngapi atanikubali?
Mimi ndo mganga Onyango. Kwangu hajawahi kushindikana lolote. Kikubwa tekeleza masharti nitakayokupatia.
Sawa, nashukuru.
Naweza kwenda.
Haya, Queen Elizabeth kaingia.
Haya bibi, na wewe ndio umeshafika hapa, utuambie kuhusu huo mchongo kunaendaje?
Yaani mpango umefeli. Game over. Game imeshakuwa ngumu, sio mnaelewa? Hey.
Game imekuwa ngumu kivipi?
Bibi, fanya kama unaona. Yule bwana ndo kwanza anasema, oh, mimi sitaki, nataka iwe siri, sitaki mtu yote ajue kama nimekufumania. Yaani inamaanisha bwana yule Ruba kaning'ang'ania, hataki kuachika leo kesho wala mtondogo. Sio unaelewa bibi?
Mama, jamani yule baba mgumu kuachika yule jamani. Ila kwetu sisi lazima ataachika tu, atake asitake.
Aya sasa hizi jamani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Shoga wewe. Unakubali kabisa unaolewa, mimi mtoto wa mjumbe sijui wewe kibali ulitoa wapi?
Hey.
Yaani wewe unaolewa Madina, mimi sijui. Kweli? Yaani wewe unashindwa kunifuata ukaniambia shoga yangu naolewa. Hata kama napenda kukula lakini sio kwa staili hiyo.
Bibi pumu kwanza, nipumue chooni, zina menda kuingia mdomoni na masikioni, yupo nyonyo. Haya, hizo habari hizo nakuja kutoa mimi bibi harusi wakati mda huo mama shughuli yuko hapo.
Anaolewa wewe au yeye?
Yeye ndo kakata sare dada, kafunga mtaa.
Msichana utakosa vizuri.
Ah, nipe mambo.
Kwanza nasikia umeolewa bibi wewe na una kimbweta. Tena cha mwanaume mwingine.
Haya sasa ushajua kaolewa, mpe hiyo sahani ya udongo.
He, sahani ya udongo kwa harusi gani alionialika? Na anayetangaza hayo maneno shoga yangu ni huyo shoga yako unayemuona ndo shoga wa mashoga, Chichi mwenye machichi yake mjini.
Umesikia mambo hayo mama? Mama, umesikia habari za Chioma?
Na mtaa mzima wanajua.
Mtaa mzima?
Mtaa
Dada, ndo maana yule Mungu kamnyima nyama za miguu. Ndo maana na viguu vyembamba kasipokuwa kuchomea vitumbua.
Mimi kazi yangu ni kusambaza tu, maana mimi si kilasi. Sijui umenielewa. Hapa naondoka.
Wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Yuko wapi? Yuko wapi?
Kwake ampajui na yeye. Si kwake huko nendeni.
Hebu nenda kwanza, nenda kwanza. Mama, Chioma sasa naona anataka kuingia katika 18 zangu. Leo. Ama zake ama zangu. Yaani leo mimi sikubali. Sijui mnaelewa. Leo shengesha nitakayoenda kumuonyesha Chioma mama, mtaniona mimi mbaya.
Twendeni.
Oma. Mwanangu, yule mke wako unafaa uachane naye yani. Unajua nini? Unaweza kuwa na fimbo moja ukachungia nayo ng'ombe hata 10, hata 5. Ila huyo huyo ng'ombe mmoja anaweza lisha kijiji kizima. Wewe mwamba, najua unielewi. Sikiza nikwambie mshikaji. Yule mke wako mimi tayari nishapita naye. Hivi nilivyotoka huko mwanangu, sharibu. Yaani Njia ni ile ile, yani mimi nishapita tayari. Wewe kwa hiyo ninachokuambia mimi mshikaji, kwamba achana naye yule. Hamna lolote babu.
Yaani unakuja hapo unanielekeza upuuzi kama huo. Una ujasiri gani wewe kuniambia uchizi kama huo? Na unajua jinsi gani nampenda yule mwanamke? Naomba nisikilize. Nitakufanyia kitu kibaya. Naomba ondoka.
Mwanangu, usifike huko.
Naomba ondoka.
Usifike huko.
Naomba ondoka. Yaani mpumbavu anakuja ananieleza uchizi, eti yule manzi nimepiga. Ah. Nitakuonesha. Nitakuonesha wewe mjinga, nitakuonesha. China nusi chose china ntimbe, china munese nini wani? Hii ndio fahari ya kusini, china ntikite. Bila alifake ni msuli wa mtoto. Unakuja hapo unaeleza upuzi na unajua jinsi gani mwanamke nampenda.
Chichi, we Chioma anisikilize shoga yangu. Nimetoka huko mtaani, familia ya kina Madina, shoga yangu imechachamaa, imepata moto. Wanakuja wamepata taarifa zako kuwa bibi wao umesambaza uvumi kwamba Madina ameolewa alafu ana ujauzito wa Omi. Sijui unaelewa?
Itakuwa nani kawaambia?
Yaani unaniuliza mimi? Maana nilikuwepo wakati wao wanaambiwa ukweli huko. Nisikilize shoga yangu. Ingia ndani, kavae taiti ujiandae na ngumi. Wale wana udugu na familia mzee Kikala, shauri yako.
Haya itakuwa ni makubwa. Basi sawa, asante shogangu kwa ujumbe.
Kwa heri.
Toka huku, toka huku, tunakutaka, toka!
Atoke.
Njoo huku tunakuita, njoo huku tunakutaka wewe hapo usiokuwa na mbele wala nyuma. Unakaa unashindwa kunywa maji akakuingia, ugali ukashuka, una kazi ya kuongea baba habari za watu.
Hey.
Wewe umekuwa kipikipiki posta. Sasa tunakutaka hapa, unataka utuletee huyo mwanamume wa Madina alompa mimba na utupe na ushahidi wewe ulikuwa wapi?
Hapo sasa. Hapo.
Au ulimshika paja, ulimshika paja.
Tunakutaka.
Alikuwepo kwanza, alikuwepo. Yaani mimi namtamani, kama ninamtamani atoke hapa aje nieleze
Shefu.
Njoo huku.
na ushahidi. Ehe, huyo sasa.
Njoo huku. Labda
Hivi wewe unajikuta nani wewe? Eh? Unajikuta nani labda wewe?
wewe labda ulikuwa hujui kama kuna shengesha la mtaa. Sasa ili leo ndio shengesha tumekuja kuanzishia hapa nyumbani kwako. Tunataka tuanzie 1 mpaka 2. Ulichoenda kukisema na unachoendelea kukisema. Kila ukikaa wewe, familia mbili kaidi imekaa hapa. Tumekulia nini cha kwako?
Tumekula chako?
Unatudai?
Eh? Wewe unatulipia kodi wewe?
Kwanza anachakuliwa bibi huyu.
Dada. He.
Hapo wenyewe maisha yake magumu.
Yaani nasemaje?
Muone kwanza sura ilivyomkomaa.
Huyu leo tunataka tumuonyeshe mfano, awe mfano kwa wenzie wote waombea ombea.
Kwanza
Yaani leo tunataka tukuonyeshe wewe.
toka hapa.
Wewe kuja hapa.
Sasa kama mwanamke kweli si
Tunakutaka.
Shuka.
usogee, mbona unasimamia huko?
Shuka. Umekaa huko ng'ang'ana.
Shuka chini huku. Kwa nini mnatakaje? Kana sisi tunataka.
Yaani unavyotaka tena tunavyotaka.
Tunataka hivyo hivyo.
Yaani unavyotaka ndo tunapenda.
Muone kwanza.
Hey.
Sura mbwi.
Shuka chini. Sasa subieni nini? Wewe usitutishe, muangalie.
Oh, hili ndio shengesha wewe.
Yaani mimi na
Nyesi mnajikuta wanawake kweli? Njoeni. Yaani wewe mama mtu mzima ovyo, kazi kufuatilia watoto wadogo kuja kupigana na watoto wadogo. Wewe si uje hapa kama wewe ni mwanamke kweli. Mwangalie sura zao. Na wewe mwangalie mwili kaa tufe, kichwa kile kirefu kama mlima Kilimanjaro. Kama unaweza kweli njoeni, mbona mmekimbia? Washenzi wakubwa wewe.